Idadi ya watu 10, na kwa hao 10, 9 wanatoka ODM wanaingia UDA. Chama inapigwa jeki na inasonga mbele, na tunawarai wengine wote wakuje kwa gari kubwa ambayo iko na injini mzuri, iko na dereva akili safi, na tunasonga mbele vizuri.
Nataka kuhimiza chama, sisi mtupee nguvu kwa ground. Sisi tunatoka hapa tunaenda kukusanya watu ya Funyula wote, Samia mzima wakati huu itapeana candidates wote wa UDA.
Lazima tupewe nafasi, tuchague viongozi ambao tunaona watatuelekeza kwa njia ya maendeleo. Hatutaki hii mambo ya zoning, kusema tu zoning alafu kutuelekeza au kutupa ile viongozi ambayo tunaweza sema imposed on us. We want competent, effective and visionary leaders to lead us. Tunataka kama wananchi wenyewe tuchague kiongozi ambaye tunampenda. Na tunaomba Mheshimiwa Rais, hili ni ombi letu kama Busia, please don't succumb to the pressure of saying you want to zone Busia County. If that happens, it will be disaster in this county. Allow Busia County to elect leaders of their choice. Let us allow democracy to prevail, and democracy is about competition. And I'm emphasizing that democracy is about competition.
So sisi wenye tunapiga kura mashinani tunasema hatutaki zoning. Tunataka MCA wa UDA, tunataka MP wa UDA, tunataka governor wetu wa UDA, tunataka senator, tunataka women rep wa UDA.
Sisi tunajua kwamba UDA tuko stable. Tunakaribisha vyama vingine ambavyo vinataka power, vinataka sijui nini, hizo vitu zote tunakaribisha. Lakini sisi we are in the steering. So hizo vyama vyote zikikuja, tuwezi sema kwamba wanakuja kukaa kwa meza, tunagawana katikati, na unajua kwamba ANC ilikuwa dissolved, ikaingia kwa UDA. Tuko na Ford Kenya iko hapo. Kumbuka kwamba hii serikali ni ya Kenya Kwanza. Haitakuwa serikali ya UDA na ODM. Itakuwa Kenya Kwanza na hizo vyama vyote, alafu UDA, ODM wanakuja kujiongezea. So wakija kwa nyumba tunawapanga, tunawaonyesha hapa kuna jikoni, kwamba hapa kuna bedroom, hapa kuna kwanga na ukuta unaweza jigonga. So wakuje pole pole. Exactly.